Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika muendelezo wa kubainisha ubora na fadhila zipatikanazo katika mwezi mtukufu wa Muharram kupitia kuifunga siku ya Ashura. Hadithi inayofuata imepokelewa na Ibn Abbasi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, yeye amesema qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almadinata faraa alyahuda tasumu Ashura, alikuja Mtume rehma na amani za Allah zimwendee katika mji wa Madina, akawakuta Mayahudi wakiifunga siku ya Ashura. Faqal, akasema Mtume kuwaambia Mayahudi, ma hadha, nini hii mnafanya? Qalu, Mayahudi wakamjibu Mtume, yaumun salih, ni siku njema hii, naja Allahu fihi Musa wa bani Israili, Mwenyezi Mungu katika siku hii alimuokoa na kumnusuru ndanimwe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa na wana wa Israili, min aduwihim, kunako adui wao. Fasamahu Musa, basi Musa aliifunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alaihi wasallam, basi hapo naye Mtume akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, basi mimi nina haki zaidi ya Musa kuliko nyie. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imekubaliwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Angalia Muislamu hapa utakuta kwamba siku hii na utukufu, Mtume Muhammad alijifahari kwamba yana haki ya kuifunga kuliko wale Mayahudi na Manaswara, kwa sababu yeye ana haki na Musa kuliko wao. Hadithi ya mwisho ni ya Ibn Abbas vile vile, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema lamma sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura wa amara bisiyami, pale Mtume alipoifunga siku hii ya Ashura na akaamrisha wafuasi wake waifunge. Qalu, walisema wale wafuasi waliokuwa karibu na Mtume, maswahaba hao, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, innahu yaumun ta'dhimuhu alyahud wan nasara, siku hii pamoja na kwamba umetuambia tuifunge, lakini yaadhimishwa siku hii na Mayahudi na Manaswara, wanaitukuza wanaiadhimisha. Faqala, basi Mtume akasema, idha kana al-amu al-muqbil, pindipo itakapokuwa mwaka ujao, kama Allah subhanahu wa ta'ala tajalia, insha Allah, Allah akipenda, sumna al-yawma tasa, tutaifunga na siku ya 9. Faqala, akasema mpokezi, falam yati al-amu al-muqbil, haukuja ule mwaka ambao aliutarajia Mtume ufike ili apate kufunga siku ya 9, hata tuwufia sallallahu alaihi wasallama, mpaka Mtume akawa kafishwa, hakuweza kufika mwaka ule ambao alitaka afunge na 9. Kwa hiyo baada ya Waislamu kuchallenge na kuonyesha kwamba siku hii ya Rasulullah yaadhimishwa na hawa Mayahudi na Manaswara, lakini Mtume akawaambia hakuna shaka katika hilo, sisi tuna haki ya siku hii kuifunga, lakini mwaka utakaokuja. Hapa yaonyesha Mtume alitaka kutofautiana na wao, tutaanza Tasua kisha Ashura, siku mbili. Na katika riwaya nyingine anasema la in ishtu ila qabil la asumanna Tasua wa Ashura, kama nitaishi mpaka mwaka ujao nitafunga siku ya 9 alafu nitafunga siku ya 10. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala qaddara wa mashaa faala, Mtume hakuweza kufika mwaka ule aliotiania, akawa amefishwa. Hivyo siku ambayo kwetu ni sunna aliyoendelea nao Mtume ilikuwa ni siku ya 10, lakini si vibaya na ni jambo jema kuanza siku ya Tasua ambayo ni ya 9 ukamalizia na Ashura siku ya 10. Insha Allah, ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni mwisho wa darasa letu kwa mukhtasari sana. Mambo haya ni mengi, lakini tumeona angalau nasi tutie mkono wetu katika bahari hii ili Waislamu wapate faida katika kuiendea siku hii ya Ashura. Na darasa letu la haki za mume na mke au haki za wenza wawili litaendelea darsa inayofuata. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.